Katika huyu Yesu, nani anapata utukufu wote? Ni Mungu. Mungu ameonyesha wenye dhambi kwamba amewapenda kiasi cha kumtoa mwana wake wa pekee aliye chapa ya nafsi yake, utukufu, mng'ao wa utukufu wake. Mungu kabisa aliye kutoka Mungu kabisa, mwana wa Mungu haswa, akaja duniani akachukua mwili tayari katika Mungu kuwa mtoto mchanga. Nani huyu mtoto mchanga kule Bethlehem? Nani huyu mtoto mchanga analia ambaye mtu anaweza chukua nyundo avunje kichwa lake? Nani huyu mtoto mchanga amezaliwa kando kando ya mang'ombe? Ng'ombe wako hapo, wametoa kinyesi lao, wanafanya uchafu wao hapo. Nani huyu mtoto mchanga amelala hapo? Ni yule aliyeumba dunia, yule aliyeumba hii bahari na hii nchi, yule aliyekuumba wewe. Huyo mtoto mchanga tayari katika kumwona hivi na kutambua yeye ni nani, mnafaa kusema Mungu na aabudiwe, kwa sababu huyu Mungu, Mungu wa miungu, amefanya nini? Anafanya nini katika hiyo hali? What is God doing as a child? What is God doing as a babe? Shtuka, shtuka, shtuka! Ogopa, hofu, kuwa na hofu. Mungu anafanya nini kama mtoto mdogo? Mtoto mdogo kama huyu ameumba dunia na nchi. Kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu hakuna yule ambaye angeweza kubeba hiyo mzigo. Hakuna ambaye angeweza kubeba huo mzigo ila yeye. Katika hiyo hata wafaa kujua tayari Mungu amekutakia mema, neema zaidi ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema tena zaidi. Kwa hivyo kama wewe umemwamini Yesu, wewe Mwanaisraeli, wewe unatembea kama yule ambaye anajua Mungu amemwaga neema katika maisha yako. God is willing to do anything for you, even to give his only son for you.